Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 11 na kichwa cha somo kinasema mponyaji mkuu wa matatizo ya wanadamu. Fungu ni katika Ufunuo 22 fungu la 17, nalo limeandikwa, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia muda huu. Ni siku nyingine tena tunahitaji kusikia ni nini unachohitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ufunuo 22 fungu la 16 na 17. Hii ndiyo kazi yako, kuwaongoza watu hadi kwenye chemchemi ya maji ya uzima. Wote walio na ukweli katika mioyo yao, kama kanuni iliyo hai, mvuto unaofunika mambo yote, watakuwa na ushuhuda hai wa kutoa kwa wale walio katika giza la makosa. Yupo Mungu ashukuriwe, Roho aliye hai daima, ambaye anatuongoza katika ukweli wote. Habari hii inapaswa iwasilishwe, siyo ifungwe kwetu peke yetu wenyewe. Roho huyu ambaye anatuongoza na atatuongoza katika ukweli wote, inapaswa atangazwe kwa wengine na atawaongoza. Neno la thamani linapaswa kuliwa kama mwili wa mwana wa Mungu, kusiwepo shuhuda zisizokuwa hai zinazosinzia. Baada ya kuamsha mashaka, imarisha imani kwa kila neno, mtazamo na tendo. Toa taarifa kuwa tunaye Mwokozi aliye hai, maisha halisi ya kiroho ya kupokea na kugawa. Waongoze wengine ambao wamesimama juu ya mchanga unaoteleza, wasimike miguu yao juu ya mwamba imara. Kuna roho za kuamsha wengi wa kupokea furaha ya wokovu katika roho zao. Wametenda makosa, hawakutumia muda wao kujenga tabia sahihi, lakini Mungu anayo furaha ya kuwarudishia, furaha ya mpako wa mafuta wake. Hili litawapa ufanisi na furaha ya uhakika uliotakaswa, ushuhuda ulio hai. Waambie watu maskini wanaokata tamaa, ambao wamepotea na kuziacha njia nyoofu, waambie kuwa hawana haja ya kukata tamaa. Kuna uponyaji, utakaso wa kila roho itakayokuja kwa Kristo. Katika saa ambazo mawingu yanaizingira roho, Kristo hayuko mbali na kila mmoja wetu. Twende kwa nani ikiwa hatuendi kwa mbeba dhambi, mponyaji mkuu wa matatizo ya wanadamu? Wewe unayo maneno ya uzima. Yohana 6 fungu la 68. Kuna furaha kwa wote wanaoweka tumaini kwake na wanaoamini kwa imani inayofanya kazi, kwa upendo na inayosafisha roho. Yesu anasema, furaha yangu itakuwa ndani yenu na furaha yenu itakuwa kamilifu. Yohana 15 fungu la 11. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waebrania 11 fungu la 6. Kiharusi kimeipiga mishipa ya fahamu na misuli ya kiroho ya watoto wa Mungu. Amkeni sasa, sasa hivi bila kuchelewa. Leta 93 1896. Tafakari zaidi. Je, kila neno, mtazamo na tendo langu linaimarisha imani?